Sasa sisi kata ya Buhongwa tunaye ambao tunakwenda na moto wetu ule wa Buhongwa mpya asali na maziwa. Kwenye swala la usafi tusipofanya vizuri, ile asali na maziwa hatuwezi kuiona. Huwezi kunywa maziwa mahali pachafu, huwezi kula asali mahali pachafu. Kwa sababu nilichoona picha ya leo ni kwamba watu kweli wametii kufunga maduka, hawajafika, lakini hawajafika kushiriki zoezi la usafi. Sasa tunatakiwa tuende nao, kwa sababu nafikiri ni vitu ambavyo bado hii elimu haijaingia kichwani. Naamini Jumamosi ya mwisho wa mwezi unaokuja tutafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo naamini hili litafanyika, lakini vile vile tunapaswa tumsaidie wakala akusanye hizi tozo za kila mwezi kwa nguvu kubwa. Na nimeomba ile mitatu iliyopita, mtendaji, andaa timu yako ukiungana na bwana afya na watu na polisi kata na mtendaji wa eneo lile na wakala, wapite kwenye yale maeneo ambao wanagoma kulipa ada ya usafi, kwa sababu ni kwa mujibu wa sheria. Na anayegoma kulipa utaratibu upo. Tunaenda mbali zaidi, mpaka saa nyingine tunapelekana mahakamani. Ni lazima ili swala la mazingira liingie kwenye vichwa vya watu wetu. Hatuwezi kuongoza mtaa ambao ni mchafu. Na niwaambieni kitu nilichokiona leo mtaani, pakitokea mlipuko wa kipindupindu, wanaoathirika sio wale tu, wanaathirika mpaka watoto wetu, mama zetu, baba zetu. Na huo ndio ukweli. Nishukuru sana kipekee viongozi wangu wa soko, tumeshirikiana pamoja, lakini next time nataka timu yako kubwa kabisa ya soko. Na nimeona watu wengine wana hamu ya kufanya usafi, wengine kama vile wana ugumu. Unakuta mwingine amefanya hapa point A, point B pameachwa, point C pamefanya. Sasa nataka wote wale tuwalete pamoja. Na wenye viti, naomba hiyo ndio agenda yetu huko mitaani kwetu. Na naomba hii Jumamosi tuichukue kama siku maalum. Ikiwezekana kila mwenyekiti akivaa kofia yake vizuri, tufanye usafi, lakini tuwahimize watu walipe ada ya usafi. Na hao wenye maduka wote, wakati tunapita kwenye operation, hatupiti tu kwenye operation ya kufanya usafi, lakini vile vile tuwape elimu waweke madustbin kwenye maeneo yao, kwa sababu kazi ya wakala ni kwenda kuchukua kitu ambacho tayari kimeshakusanya. Na leo nilikuwa namuelekeza mtendaji wa mtaa pamoja na wakala, leo wale watu wanaopanga usiku wale, ile saa moja watangaziwe, usifunge biashara yako bila kukusanya taka zako, kwa sababu kesho ukirudi hutapanga. Kwa sababu wakikuta wakala wamekusanya, kila mfanyabiashara amekusanya taka zake, amefanya usafi kwenye eneo lake, zoezi linakuwa jepesi. Unakuta sasa ameondoka huyu, ameacha takataka zimesambaa, huyu ameacha takataka zimesambaa, kwa zoezi linakuwa gumu. Kwa sasa hii iwe ni kampeni yetu leo, kwa kuwa tumepita na tumeshafikisha ujumbe huu. Jioni ile patangazo iliyotangazwa wafanyabiashara wote wa kushuka Bulale kupita huku, kwamba iwe ni kwamba usifunge biashara yako kabla hujakusanya takataka zako, kwa sababu kesho asubuhi ukija kesho asubuhi hutapata mahali pa kupanga. Na mkiamka kesho asubuhi kama ikiwezekana, mnapita kujiridhisha kama maelekezo yenu yamefanyiwa utekelezaji. Mimi naamini Jumamosi ya mwezi unaokuja tutafanya vizuri zaidi na nitaona mabadiliko. Lengo letu, wakala huyu anatakiwa akusanye, nimepiga hesabu kwa haraka haraka, rafu tu, atakuwa akusanye sio chini ya shilingi milioni 30. Na mkumbuke ODC milioni 30, asilimia 25, 25 sio 24 inatakiwa irudi kwenye kata. Na niwaombe sana kwenye hili, iwe ni kampeni yetu ya kudumu, iwe ni agenda yetu ya kudumu, tuibadilishe Buhongwa, na inawezekana. Tukiunganisha nguvu za pamoja inawezekana. Na hata wale ambao ni wavivu tujaribu kuwaleta pamoja. Na ndio mtendaji yuko hapa, mwakilishi wa mtendaji. Tunapotangaza kwamba ni ODC inatakiwa iwe site muda fulani, inatakiwa iwe site muda fulani. Mmeona wenye viti wangu leo wamewahi kuliko baadhi ya watendaji wao, kitu ambacho sasa sikutegemea kwamba shughuli ni ya kwenu hii katika mazingira fulani. Wenye viti hao wanataka kwenye maeneo yao hii Jumamosi tukishamaliza operation ya pamoja, mkae mjikite sasa kwenye maeneo yenu, muelimishe wananchi wenu kwamba swala la usafi na zile nani zile, naomba wakala toe print nzuri za kutosha, wakabidhi wenye viti, wawape wenye miji yao kule na mabalozi, waelimishe wananchi wanatakiwa walipe shilingi ngapi kwa mwezi katika mazingira haya, ili siku ya siku twende. Niwaambieni tu ukweli, huyu wakala amejipanga vizuri na ana nia ya dhati kabisa kuimarisha Buhongwa. Tumpeni support, tumpeni nguvu.